Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Nipo na Diamond Platnumz kwenye line ya simu. Mambo vipi Diamond?
Bana, niko vizuri boss wewe.
Kila kitu kipo sawa kabisa. Kwanza hongera kwa mwaka mpya kuvuka vizuri. Hongera kwa mengi ambayo umeweza kuyafanikisha katika mwaka 2015.
Nashukuru sana na wewe miaka 10 na wewe pia.
Asante sana. So kama Mambo Mseto leo tunaposherehekea miaka 10, labda unaizungumziaje Mambo Mseto?
Kwangu mimi unajua Mambo Mseto sichukulii tu ni kama kipindi, ni kipindi tu cha burudani, lakini Mambo Mseto ni kama kitovu cha muziki wa East Africa. I'm concerned, I mean, the way ninavyochukulia Mambo Mseto ni kama ni our international, kipindi chetu international kinachovusha nyimbo zetu za East Africa katika market kubwa ya bara zima na ulimwengu mzima, kwa sababu ukizungumzia Mambo Mseto unazungumzia muziki wa East Africa nzima, sio vipindi ama redio zingine ambazo labda zinazungumzia muziki wa sehemu tofauti tofauti.
Naam.
Inawezekana kuwa kuna redio zingine pia zimekuwa za vipindi vyao kama hivyo, lakini kwa Mambo Mseto imekuwa tofauti. Imekuwa haijalishi tu kwa sababu eti imetokea, unajua imetokea Kenya basi ikaweka tu upendeleo kwenye Kenya au sasa, lakini najaribu kubalance na kuweka koti na kuchukua kama kipindi mama cha muziki wa East Africa, kitu ambacho naheshimu sana na nawashukuru sana wote wanashiriki kufanikisha kipindi hichi.
Aha. Okay. Unahisi kwamba labda Mambo Mseto imeweza kukufanikisha wewe binafsi kama Diamond kufikia kutoka pale ulipotokea wakati unaanza mpaka hapa ulipofika sasa hivi kuwa msanii ambaye anatajika kimataifa?
Ya, kwa kweli Mambo Mseto ina mchango mkubwa sana katika muziki wangu, sio mdogo, ni mkubwa sana, kwa sababu kama nilivyosema, haichukui tu mtu anaweza akasema labda anasikiliza anatokea ni Kenya, akaizani labda ni Mambo Mseto ni Kenya, tokea Mambo Mseto si Kenya, ni moja kipindi ambacho kinasikiliza na kuheshimiwa East Africa na Afrika nzima, kwa sababu hata zimekuwa media nyingi zikitaka habari zinatumia Mambo Mseto za kutoka katika nchi tofauti.
Naam.
So ni sehemu ambayo inafikisha vitu vyangu rahisi kwa wananchi wangu, muziki wangu na vitu vingi ambavyo navifanya na mimi kwa namna moja nyingine vimefanya nifike kwa hapa.
Okay. Najua kwamba katika mafanikio ya chochote kile ama kwa mafanikio ya mtu yoyote, Mambo Mseto ameweza kufanikiwa kwa sababu ya kufanya vitu kadhaa. Wewe binafsi ni mtu ambaye watu wengi wanakuangalia, umeweza kukua pamoja na Mambo Mseto. Vitu gani ambavyo unaweza ukatoa kama ushauri ukasema kwamba ili uweze kufanikiwa, kama siri ya kuweza kufanikiwa kama Diamond, umeweza kuimplement vitu gani ambavyo vimekufanya ufanikiwe kama msanii?
Mimi nafikiri ni kujituma sana na kuto kufanya kitu kwa sababu yangu mimi kama Diamond, ya kufanya kwa ajili ya wananchi wangu, mashabiki zangu, Afrika Mashariki yangu. Kufanya kitu kwa hivyo utapata support kubwa na utakuwa unajituma zaidi, kwa sababu ukifanya wewe tu kama Diamond utafanya tu kwa sababu ufanye kitu, lakini ukitaka kuchukua ukilivaa East Africa yote na kusema hapana, na muziki wetu ufike sehemu fulani, inakufanya ufike mbali zaidi, kwa sababu unakuwa unajituma zaidi, unakuwa unapata nguvu kubwa na support kubwa, unakuwa siku unakuwa unafanya kazi kwa umakini zaidi, unakuwa unapata yaani creativity zinaongeza na nini, unakuwa unajitoa sana, kwa sababu kwa vitu sometimes za muziki usiangalie tu kwanza faida wakati unataka kufanya kitu, lazima uangalie pia ni kwamba unaweza ukajitoa ukainvest vipi na wewe kesho na kesho kutwa utengeneze kwanza njia ya muziki, alafu ndo mafanikio yaje baadaye.
Naam. Aha. Mhm.
Nafikiri hicho kitu kuomba Mwenyezi Mungu kuishi vizuri na watu, na hivyo pia vinachangia.
Okay. Alright, maliza kwa kuambia mafans wako kitu gani ambacho wanafaa kutarajia kutoka kwako mwaka 2016 ndio huu hapa.
Watarajia vitu vingi. Nilikuwa nikifocus sana soko la West Africa, sasa hivi na focus na soko la East na South Africa pia, ili muziki wetu uzidi kuenea sehemu zote. Kuna nyimbo nyingi, kuna nyimbo KA amenishirikisha inatoka soon, video ipo mkononi. Kuna nyimbo Mafikizolo ameshirikisha pia iko tayari inatoka. Nyimbo za sehemu nyingine tofauti tofauti, watu wakae mkao wa kula, vitu vingi vizuri vinakuja, nadondosha mawe mengi sana sana kwa sababu na tofauti tofauti.
Alright. Collab yako na Nio?
Wajiandae kwa hilo.
Collab yako na Nio?
Kwa yangu na Nio pia yote inatoka mwaka huu, tujiandae, vitu vyote viko tayari.
Okay. Asante sana Diamond Platnumz kwa kuweza kuongea katika Mambo Mseto.
Haya.
Shukran sana. Alright. Huyo ni Diamond Platnumz akielezea mchango wa Mambo Mseto katika mafanikio ya muziki wake binafsi.